Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imechapisha kwenye gazeti ya serikali kanuni za maadili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 mara baada ya kusainiwa na vyama 18 kati ya 19 vyenye usajili wa kudumu nchini tayari kwa ajili ya kuanza kutumika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Pamoja na mengine mengi, vyama vya siasa na wagombea wa nafasi mbalimbali wamekatazwa kufanya kitendo chochote cha udhalilishaji, ukatili ama unyanyasaji wa kijinsia, ikiwemo kugusa sehemu za maumbile ya mwili wa mtu kwa lengo la kudhalilisha utu wake. Aidha, kanuni hizo pia zinaeleza kwamba kwa masharti ya kifungu cha 135 cha sheria ya uraisi ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, ni marufuku pia kutumia picha zinazoweza kudhalilisha au kutweza utu wa mtu, kutumia maneno yanayolenga kudhalilisha mtu kwa jinsi yake au kufanya kitendo chochote ambacho kinaweza kutafsiriwa kuwa ni ukatili au unyanyasaji wa kijinsia. Aidha, vyama vya siasa na wagombea wamekatazwa kufanya fujo au kuchochea vurugu ya aina yoyote katika mikutano ya vyama vingine vya siasa, kutumia lugha ya matusi, kashfa, kejeli, udhalilishaji na vitisho au lugha inayoweza kuchochea uvunjifu wa amani au kuashiria ubaguzi wa kijinsia, ulemavu, rangi au maumbile kwenye mikutano na kwenye shughuli zozote za kampeni.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.